Assalamu alaikum my loves, ni siku nyingine tena tuko ndani ya Twende Jikoni. Uko na nani? Uko na Chef Z ama uko na Mom's Food? Na leo basi nimekuandalia pishi gani? Leo tuko ukanda wa pwani, leo tuna seafood, leo tuna kalamari, leo tuna hivi visamaki vile vya wanaita ngisi, vimeshakatwa tayari hivi vya kizungu, wenzetu wameshasafisha wamevikata vizuri, lakini tungekuwa na wale wazima tungewaona wapana hivi weupe wazuri kabisa. Na tutakula ngisi pamoja na nini? Pamoja na wali. Hivyo basi ngisi anapikwaje? Tunapika ngisi wa aina gani? Ngisi anakuwa ni wa nazi au mkavu? Hapa kuna hoho, hapa kuna mahindi. Leo kuna nini hapa mezani? Basi usiondoke, kaa hapo hapo kwenye TV yako. Tutakwenda break fupi na tukirejea tutaanza kupika. Katika pishi letu hili la ngisi, kitu cha kwanza kabisa tutaanza nacho ni siagi. Tutakwenda kuweka siagi kiasi kwenye sufuria yako. Wakati huo tayari nimeshaweka maji yangu hapa yanayeyuka. Kwa tutaweka siagi kiasi, kishayeyuka ninavyotaka nitaitoa. Kwa tutaweka kama hivi. Baada ya hapa ikishayeyuka kiasi ninachotaka nitakwenda kuitoa. Mimi huwa napenda ngisi nianze kumtanguliza mwenyewe kama ngisi kabla ya kuweka viungo vingine. Naweka ngisi pamoja na ndimu, ile iwe siagi pamoja na ndimu ingie ndani ya ngisi vizuri. Ngisi awe ana ladha moja tamu sana. Nitatoa kipande cha siagi kilichobakia baada ya ile kutosheleza nayoitaka. Alafu baada hapa nitakwenda kuweka ngisi wangu kama unavyoona hapa. Nikishaweka ngisi wangu kama hivi, nitakwenda kuacha wakorogeka vizuri kabisa, wachanganyike au waingie wachanganyike na ile siagi ambayo nimeanza nayo. Na baada ya hapa, wakati tunasubiria endelee kuchanganyika vizuri, tutakwenda kuweka ndimu kiasi kiasi tu kidogo. Alafu tutakoroga vizuri na kuacha ngisi wangu waingie, ile ndimu iingie ndani ya ngisi vizuri. Alafu tutaendelea na viungo vingine vinavyofuatia. Upande huu mwingine nimeenda kuweka maji yangu ya wali, kwa sababu tunapika tu white rice ya kawaida ambayo itakuwa ina nazi kidogo, pamoja na samaki wangu ama ngisi wangu wa leo itakuwa ni curry, tunasema creamy calamari, itakuwa na nazi nzuri kabisa na itapendeza. Kwa hapa nitaacha ngisi. Ngisi akiwa anaiva na kawaida kuwa kama big G fulani hivi. Kwa utaona kabisa anaanza kama kufura, maana alikuwa kama amenywea baada ya kuwa kwenye maji. Kwa atakuwa kama vile anaanza kuwa mgumu kiasi. Ukiona tu ile dalili ujue kwamba ngisi wako anaiva sasa, unaweza ukaendelea kuweka vitu vingine. Ngisi huwa hachukui muda mwingi sana kuiva jikoni kama tunavyojua. Kwa hapa nikishaona kama hivi, mimi nitakwenda kuweka vitunguu vyangu. Nitaacha aivie pamoja na vitunguu, alafu hapa tutakuendelea sasa kuweka kitunguu swaumu na baadhi ya viungo vyangu ambavyo navitaka kwenye hili pishi langu la siku ya leo. Kwa hapa nitaweka kitunguu swaumu, nimeweka kijiko kikubwa kimoja na nitakoroga vizuri kabisa ichanganyike na ngisi wangu. Baada ya kuweka kitunguu swaumu, nitakwenda kuweka viungo vyangu. Na kwenye upande wa viungo nitaanza kwa kuweka 2 Maggi cubes ama tuseme vidonge vya supu. Tutaweka vidonge vya supu vyangu viwili. Na baada ya kuweka vidonge vya supu nitakwenda kuweka sasa viungo vyangu ambavyo ni all purpose seasoning. Nitaweka vijiko vyangu kimoja na nusu pilipili manga. Nitakwenda kuweka jani la bay leaves kiasi itupe ladha nzuri pamoja na parsley. Pia nitaweka curry powder kiasi. Nitaweka na hii fish masala. Na pia kwa kumalizia tutaweka oyster sauce. Nitaweka vijiko vyangu vidogo vitatu. Sijaweka chumvi kwa sababu hapa vitu vitatu tayari vina chumvi. Oyster sauce ina chumvi, all purpose seasoning ina chumvi, pamoja na ile kidonge cha soup tulichoweka tayari kina chumvi. Kwa ukiweka tena chumvi itakuwa ni chumvi itazidi kidogo. Kwa utakuwa unaweka taratibu huku unaonja chumvi. Lakini kama chumvi itakuwa haijakolea unaweza ukaongeza chumvi yako. Hapa nitakoroga vizuri kabisa.
Na baada ya hapa nitakwenda kuweka mahindi yangu matamu. Hii ni option, unaweza ukaweka mahindi matamu, unaweza usiyaweke, utakavyopendelea. Ukiweka mahindi matamu utamfanya mlaji wakati anakula ngisi kidogo, anaonja na hindi kidogo, mambo yanakuwa burudani. Kwa nikishaweka mahindi yangu nitaacha ngisi wangu sasa wachanganyike vizuri viungo vyote pamoja na haya mahindi. Na baada ya hapo tutamalizia pishi letu kwa kuweka hoho pamoja na nazi, na pishi letu litakuwa liko tayari. Ni rahisi sana kupika, na dakika 5 mpaka 10 pishi lako linakuwa limeshakamilika. Hauchukui muda mrefu jikoni, ni unatafuta tu ngisi pale kwenye maduka yote ambayo wanauza samaki, ama ni kama uko ukanda wa pwani, uko kwenye mabahari nini, unakamata ngisi wako. Ila hii recipe pia unaweza ukaitumia kupika pweza utakavyopendelea. Kwa hapa nitaacha kidogo, alafu utakuja kumalizia kuweka hoho pamoja na nazi. Upande wangu huu mwingine hapa nimeweka maji yangu yachemke kwa ajili ya wali. Wali wetu tutapika white rice ya kawaida tu, lakini nitaweka touch of nazi kidogo. Itakuwa ni wali wa nazi pamoja na mchuzi wa ngisi ambao ni mtamu sana. Hapa tayari nimeongeza na pilipili kidogo tu, hii pilipili kichaa kidogo tu ituchangamshe chakula. Alafu nitakwenda kuweka zile hoho zangu. Hii ni kuipa tu rangi fulani nzuri kabisa, ukimtengea baba pale mezani, au kama una wateja wako, ni mtu wa hotelini, itampa yani, itakupa statement fulani. Badala ya kuuza chakula 12,000 utauza chakula 30,000 kwa ajili ya statement ya ile chakula ambayo utakuwa umeitoa. Kwa hapa unaweza ukaishia hapa ikawa kama stir fry, ama unaweza ukaendelea na pishi mpaka mwisho kama mimi, ikawa ni curry, kama curry moja tamu sana. Na pia ukalia na chochote kile, sio lazima iwe wali. Kwa hapa tutaacha hizi hoho zetu zilegee nazo kidogo tu, na zikishalegea vizuri kabisa tutakwenda kuweka nazi yetu, na baada ya hapo pishi yetu inakuwa liko tayari. Rahisi sana. Kuna mapishi rahisi ambayo huwezi hata ukatumia nyanya nyumbani. Sio lazima kila pishi upikie na nyanya, makaroti, eh? Kuna pishi mengine unajiongeza, tunapika vyakula ambavyo ni vya kawaida. Hapa maji yetu tayari yameshachemka, tutakwenda kuweka mchele. Natanguliza kwanza mchele kwa sababu ujue kiwango cha maji ambacho unacho. Kama maji ni mengi sana uweze kupunguza, na kama maji itakuwa ni machache sana uweze kuongeza kidogo. Kwa hapa nimeona maji yangu ni mengi, nitapunguza kiasi. Nitakwenda kupunguza. Alafu baada ya hapa tutakwenda sasa kuweka mafuta pamoja na chumvi, na pia wakati ukikaukia nitaweka nazi kiasi. Kwa hiyo tutapunguza maji. Mpaka hapa tayari imeshakuwa size. Tutakwenda kuweka sasa chumvi yetu kiasi pamoja na mafuta kidogo tu. Mafuta yenyewe naweka mafuta aina gani? Nitakwenda kuweka siagi. Kwa sababu gani naweka siagi? Kwa sababu nataka ladha ile ya bata kwenye wali wangu wa basmati, inakuwa tamu sana. Na pia ukiniuliza kwa nini nimeweka siagi wakati naweka nazi, kwa sababu tayari nimeshaweka maji. Kwa huu sio wali wa nazi pase, bali ni wali wa kuchomvea nazi kidogo tu. Kwa nitaweka chumvi. Huku utakuwa unaangalia pishi lako linaendeleaje, na huku nitakoroga mchele wangu vizuri kabisa. Na baada ya hapa tutakwenda kuonja kama chumvi imekaa sawa, na kama iko sawa nitaacha wali wangu ukaukie. Tukirudi kwenye pishi langu hapa, naona kabisa kama vitu vyangu viko tayari kwa kuwekwa nazi. Kwa nitakwenda kuweka nazi yangu, nitaiongezea na maji kidogo tu, na baada ya hapa nitakoroga vizuri kabisa, na kisha nitaacha mpaka itakapochemka vizuri, na twende tuitoe. Kwa hapa nitaacha nazi yangu ichanganyike vizuri kabisa na mboga, Na baada ya hapa chakula chetu kinakuwa kipo tayari kwa kwenda kuliwa. Kama mnavyojua silagi peke yangu, nakuaga na nani, nina mgeni pembeni yangu. Na baada ya hili pishi siku zote hatuishii hapa, tunakwenda wapi? Mezani. Kwa ukaa hapo hapo usiondoke, uangalie kipindi mwanzo mpaka mwisho. Leo atakuja nani, utajifunza nini? Hatutamalizia hapa hapa jikoni, lazima tuende pale mezani ili tujue leo anakuja nani, tutajifunza kitu gani, utapata kitu gani kipya, utaongeza kitu gani kwenye kichwa chako. Kwa hapa tutasubiri mboga yetu ichemke vizuri, ibadilike na rangi kidogo, wali wetu ukaukie na chakula chetu kiko tayari. Tunakwenda kuandaa kinywaji cha siku hii ya leo. Mboga yetu mpaka hapa iko tayari, kwa maana kwamba imeshakuiva. Tutakwenda kuweka majani ya parsley kiasi, na dhumuni la haya majani, ukiwa una giligilani ni sawa kama hutapenda parsley, lakini parsley itafanya mboga yako pia iwe nzuri, iwe na rangi nzuri, sio tu rangi, iwe na ladha pia tamu. Kwa tutakoroga, na baada ya kukoroga kama hivi, mboga yetu inakuwa iko tayari kabisa kwa kuepua na kwenda kupeleka mezani kwenda kula. Lakini kama nilivyowaambia mwanzo kwamba wali wetu sisi tutakapopika leo tutaweka na nazi kiasi. Kwa hapa nitaenda kuweka nazi yangu kidogo na kuukoroga vizuri kabisa. Nikishaweka nazi yangu kama hivi, nitakwenda kukoroga vizuri kabisa mpaka chini. Itakupa ile ladha fulani ya nazi kwenye wali wako, kwenye chakula chako. Nazi ukichanganya na siagi, mchanganyiko mmoja mzuri sana. Yaani utakula hata wali mkavu hivyo hivyo. Wali unakuwa ni mtamu sana, na natumai utajaribu hapo mwana Twende Jikoni. Na niwakumbushe kwamba leo tunapika nini? Leo tunapika kalamari ama tunapika mchuzi wa ngisi. Huu mchuzi wa ngisi nimepikaje? Nimeanza kwa kuweka ngisi wangu wenyewe, nikaweka viungo, nikaweka vitunguu. Ilikuwa rahisi sana, tukaweka mahindi, tukaweka na hizi hoho, tukamalizia na nazi, na mpaka hapa pishi letu liko tayari. Kwa kwenye upande wa wali tunaenda kuacha wali ukaukie vizuri kidogo, na baada ya kukaukia vizuri wali wetu pia unakuwa uko tayari na pishi letu pia linakuwa limekamilika.